Mkurugenzi wangu hapa akishaeleza kila kitu, lakini pia na msemaji wetu ameeleza mambo mengi. Niwakaribishe kesho. Niwakaribishe kesho Buguruni kama tulivyoelekezwa hapa. Lakini kazi yetu kama mkoa ni kuwakaribisha. Hii shughuli ya kitaifa, mikoa yote inakuja. Nimewasiliana na wenzetu wa Mwanza, wameelekesha kwamba wanaondoka Mwanza Jumatatu kwa ajili ya mechi ya Jumatano. Nimewasiliana na watu wa Kigoma, nimewasiliana na watu wa Mbeya, lakini pia niwaombe mikoa mingine yote. Dar es Salaam ndio wenyeji wa mchezo huu ama wa mechi hizi. Tunawakaribisha Dar es Salaam, pamoja na kwamba msemaji ameeleza hapa kwamba Jumanne kutakuwa na tukio maalum la ukataji wa tiketi hapa. Lakini pia niwahakikishie watu wa mikoa kwamba tutatumia nafasi hiyo ya Jumanne kutambuana watu wa mikoani, tutapiga picha ya pamoja hapa hapa klabuni. Nimewaambia waje, wakikosa pa kulala watalala hapa klabuni. Hili jengo lina vyumba zaidi ya 30 hili jengo. Waje huko watalala hapa hapa. Hii ni shughuli yetu wote, na tumedhamiria kwamba mwaka huu tunakwenda robo finali.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Kwa maandalizi ambayo viongozi wanayafanya, kwa timu ambayo tunayo na kwa hamasa ambayo inafanyika, hatuoni sababu ya kutokwenda robo finali. Tuna imani tunavuka hatua hii. Tunategemea msemaji. Wamekuja na kauli mbiu ya
Kwa Mkapa full shangwe.
shangwe. Kwa Mkapa full shangwe. Hatujui wenzetu watakuja na ipi. Maana wenzetu walikuwa na kwa Mkapa hatoki mtu ashatoka. Sasa hatujui kwamba ya kwetu ni full shangwe. Kwa tunategemea Mwarabu naye yule aliyetufunga kwao utakuja na slogan nyingine.
Inshallah, inshallah.
Kwa hiyo niwakaribishe sana Dar es Salaam, niwakaribishe kesho, niwakaribishe Jumamosi, Jumanne. Tuna kazi ya kuwa pamoja, tunahitaji nguvu ya pamoja, tunahitaji ushirikiano wa pande zote, kila mmoja akitimiza majukumu yake, tutafika tunakotaka. Asanteni sana.
Asante sana. Nimerudi. Sasa kwa kumalizia, ndugu zangu waandishi wa habari, tumewaambia tiketi zinaanza kuuzwa rasmi leo na kesho zitaanza kuuzwa pia pale kwenye tukio letu pale Buguruni Chama. Tiketi bei zake zipoje? Hapa mrekodi vizuri hapa. Mkawaambie vizuri washabiki na wanachama wetu. Mzunguko, tiketi yetu imebakia bei ile ya shilingi 3000. Mzunguko, tiketi ya mzunguko ni shilingi ngapi? 3000. Hela soda 3000 eh? 3000 ndo tiketi ya mzunguko. VIPC ni shilingi 10,000. VIPB ni 15,000. VIPA ni shilingi 20,000. Umeona alivyokuwa rahisi Irene eh? Tunataka mashabiki wetu waje kwenye shangwe kwa 100%. Ndio maana viingilio ukiangalia vimekuwa rafiki kabisa. Na hii ya VIPA ya shilingi 20,000. Ukinunua tiketi yako ya VIPA ukiwa nayo automatic hiyo ndiyo gate pass yeye kupita na gari kuingiza ndani. Umeelewa sijui? Yaani mkawaambia watu vizuri, ukinunua tiketi yako ya VIPA ya shilingi 20,000 automatic umepata na car gate pass ya kuingiza gari yako ndani Benjamin Mkapa. Kwa hiyo sio unalipa 20,000 alafu tena unakaa una nini hamna. Njoo na gari yako, tiketi yako 20,000 na hizi tiketi za VIPA zipo chache hizi. Kwa hiyo tunavyozungumza hapa watu hawai mapema. Maana malalamiko makubwa ambayo tunapata kwa mashabiki wetu na chama wetu, wanakuja alafu magari hawana sehemu ya kuyaweka. Kwa hiyo tiketi yako ya VIPA itakurahisishia wewe, itakufanikishia wewe kuingia na gari yako mpaka ndani. Fika getini bwana, mimi VIPA, chuma kinaingia ndani kinapoa. Unaingia kwenye shangwe. Kwa hiyo ukikata tiketi ziko chache hizi, kwa kata mapema. Yaani sold out ya VIPA wala sitarajii kama itafika hata Jumanne. Mapema itakuwa ishaisha kwa sababu tiketi zipo chache za VIPA na lazima ujue tiketi ukikata unapata na gari lako. VIPB tumesema 15, C 10,000, mzunguko ni shilingi 3,000. Tunaamini kabisa viingilio hivi wananchi wanavimudu, wanachama wetu wanavimudu, na kwa utamu waliopata mechi ya TP Mazembe hakuna ambaye anatamani kuukosa Jumatano. Kwa hiyo inshallah tukutane pale siku ya Jumatano.
Tuje kwenye mzuka huo wa shangwe letu la kuhakikisha tunashinda mchezo huo, tuongeze pointi 7, tujiandae na mchezo wa nyumbani dhidi ya Monastir. Kwa haya machache, ndugu zangu waandishi wa habari, niwashukuru kwa kuja na niwaalike zaidi na zaidi kesho kwa ajili ya kuungana pamoja kuhabarisha Watanzania, kuhabarisha umma shughuli ambayo tunakwenda kuifanya pale Buguruni Chama.
Shukrani sana, na mengi mmeyasikia kutoka kwa